Msikitini asisimami mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anasukwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu, na hasa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo wanachuoni Mwenyezi Mungu awawie radhi wameyataja ni miongoni mwa sunna za swala. Ndugu zangu katika imani, na kama tulivyotangulia kusema kwamba mambo ya sunna katika sala, wakasema wanachuoni, mtu akiyafanya sala yake inakuwa ni akmal, ni bora zaidi ndani ya sala, na mtu ambaye akiacha sunna kwa bahati mbaya au kwa kukusudia, ni kwamba sala haibatiliki, sala haiharibiki, ndugu zangu katika imani, lakini yawezekana sala thawabu zake zikapungua. Katika mambo hayo, ndugu zangu katika imani, kuna mambo ambayo tulikumbushana, ikiwemo jambo la kwanza ambalo wamelitajwa wanachuoni, kunyanyua mikono katika sala. Jambo la pili ambalo wamelitajwa wanachuoni, kuweka mikono kifuani ni miongoni mwa sunna. Jambo la tatu ambalo wamelitajwa wanachuoni ni kuangalia sehemu ya kusujudu. Sehemu ya kusujudu ni miongoni, wamesema ni miongoni mwa sunna. Kwa maana wakati mtu unasali Allahu Akbar, unaangalia sehemu ya sujudu, ya kusujudu, macho yako yanakuwa chini. Na katika mlango wa swala, ndugu zangu katika imani, tulipokuwa tunazungumzia mambo ambayo inatakiwa mtu ayafanye ndani ya sala yake, ni kuangalia sehemu ya kusujudu. Kwa sababu mtu anapokuwa akiswali akiangalia sehemu ya sujudu, sehemu ya kusujudia, anakuwa na khushuu, anakuwa na unyenyekevu, tofauti na mtu ambaye anasali Allahu Akbar halafu anakuwa anaangalia pembeni. Unyenyekevu unatoka ndani ya sala. Mtu akipita akichukua viato, mtu anamwangalia. Wakati mwingine unakuta ni mtu mzima anageuka kabisa hivi, ipo ndani ya sala. Sala kama za watoto. Mwingine kama kijikuna sikio, basi anageuka hivi anawaangalia watu wa huku. Mambo ambayo hayafai. Japokuwa wanachuoni rahimahullah wameeleza kwamba ni miongoni mwa sunna, lakini haya mambo, ndugu zangu katika imani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, aliulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na masala ya iltifati.
Iltifati fi sala, kugeuka geuka katika sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ni ikhtilasun yakhtalisu shaitani min salati al-abdi, huyu ni wizi ambao anautumia shaitani katika sala ya mja. Ni kwamba sala yako inaenda inaibiwa hivi. Kwa hiyo sala ikienda inaibiwa ni kwamba na thawabu zinaenda zinapungua, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ambalo wanachuoni rahimahumullah wamelieleza kama ni miongoni mwa sunna, jambo la nne ni dua ya ufunguzi wa swala. Dua ya ufunguzi wa sala, ndugu zangu katika imani, wanachuoni wamesema kwamba ni miongoni mwa sunna. Kama tulivyokuwa katika mlango wa sala tulikumbushana dua nyingi, zaidi ya dua 5 ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwemo hadithi ya Abu Huraira ya Allahumma ba'id baina wa baina khataya kama ba'adta baina al-mashriq wal magharibi, Allahumma naqini min khataya kama yunqi thawbu al-abyad min ad-danasi, Allahumma ghsilni min khataya bil ma'i wa thalj al-baradi. Kuna hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu ya subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Kuna hadithi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ard hanifa muslima wa ana minal mushrikin, mpaka mwisho. Hadithi nyingi ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafunga sala, mfano zile sala za usiku, kama ilivyokuwa katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha kwamba Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ardh alim al-ghaibi wa shahada anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun fahdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq biidhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Hadithi nyingi za ufunguzi wa sala ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hizo zote ni miongoni mwa dua ambazo za ufunguzi wa sala ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wanasema kwamba ni miongoni mwa sunna. Kwa maana mtu ambaye akisali amefunga sala Allahu akbar, akaanza akisoma tu Qur'ani bila kusema dua ya ufunguzi wa sala, sala yake inakuwa ni sahihi. Jambo la tano ambalo wanachuoni wanasema ni sunna ni mtu kusema a'udhu billahi minashaitani rajim kabla ya kuanza kusoma Qur'ani ndani ya sala. Wanasema ni miongoni mwa sunna. Kwa hiyo mtu ambaye akisali bila kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, sala yake ni sahihi. Jambo la sita ambalo wanasema wanachuoni kwamba ni sunna ni albasmala, ni kusema bismillah. Bismillah wanasema ni miongoni mwa sunna. Sababu ukiangalia hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad na Imamu Nasai rahimahumullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisali asome bismillah kwa sauti. Na ni masala ambayo katika nchi zetu yanazua mvutano baina ya watu, baina ya misikiti, au wasome bismillah katika sala zao. Nani anakuambia hasomi bismillah? Hawa akisoma alhamdu wasomagi bismillah. Sio kwamba bismillah haisomwi ndugu zangu katika imani. Bismillah inasomwa lakini haidhihirishwi. Bismillah inasomwa siri. Sahaba mmoja tabi'i, mtoto anamuuliza baba yake, baba, wewe umesali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyuma ya Abubakari na nyuma ya Omari na nyuma ya Uthmani na nyuma ya Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum, je, wakati wanasali walikuwa wanasema bismillahir rahmanir rahim? Baba anasema hapana mwanangu, walikuwa hawasomi bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unapomuona imam, umeenda katika msikiti yote, imamu akasoma alhamdu, akaanza na alhamdulillahi rabbil alamin bila bismillahir rahmanir rahim, fahamu ya kwamba ni sunna ndugu zangu katika imani, sio bid'a ameleta. Bismillah inasomwa siri. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la bismillah ni jambo ambalo wanachuoni wanasema ni sunna. Na litakuja swali, hii bismillahir rahmanir rahim hivi ni aya ndani ya Qur'ani?
Wanachuoni wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza linasema ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya ndani ya Alhamdu, kwa maana Alhamdu ina aya 7. Aya ya kwanza Bismillahir Rahmanir Rahim, aya ya pili Alhamdulillahi Rabbil Alamin, aya ya tatu Arrahmanir Rahim, aya ya nne Maliki Yaumiddin, ya tano Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya sita Ihdina sirata almustaqim, ya saba sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hizi ni aya 7 ndani ya Alhamdu. Wanachuoni wengine wanasema hapana, Bismillahir Rahmanir Rahim sio aya katika Alhamdu, kwa maana pamoja na kuwa Alhamdu ina aya 7, lakini Bismillah sio aya. Aya ya kwanza ni ipi? Alhamdulillahi Rabbil Alamin ndio aya ya kwanza. Arrahmanir Rahim aya ya pili, Maliki Yawmiddin aya ya tatu, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya ya nne, Ihdina siratal mustaqim aya ya tano, siratal ladhina an'amta alayhim aya ya sita, ghairil maghdubi alayhim waladdallin aya ya saba. Wakahesabu ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim sio aya katika Alhamdu wala sio aya katika sura yoyote, bali wakasema Bismillahir Rahmanir Rahim ni sehemu ya aya ndani ya Qur'ani, kama ilivyokuja katika surati Namli. Mwenyezi Mungu anaelezea kisa cha Nabii Suleimani alayhi salam pamoja na mfalme wa Yemen wanamuita Bilqis. Mwenyezi Mungu aliponukuu kauli ya Nabii Suleiman, alipoandika barua akamtuma ndege Hudhud apeleke barua kule kwa yule mfalme. Barua inaandikwa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo hii ni aya moja, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim ni sehemu ya aya ndani ya Qur'ani. Kwa maana bismillahir rahmanir rahim sio aya ndani ya Qur'ani. Wengine wakasema hapana, bismillah ni aya ndani ya Qur'ani. Wengine wakasema hapana, bismillah ilikuwa inateremka, ikiteremka bismillah inakuwa ni fasil, ndio inaleta upambanuzi, inaleta kubainisha kwamba sura fulani imekamilika, inaanza sura nyingine. Jambo la saba ambalo wanachuoni wamehesabu kwamba ni miongoni mwa sunna ni mtu kusema amin baada ya kusoma alhamdu katika sala ya sauti. Amin inasomwa katika sala ya sauti, amina mtu anahitaji kwa sauti. Katika sala ya kimya, mfano wa dhuhuri, alasiri, rakaa moja ya mwisho wa magharibi, rakaa mbili za mwisho za isha, mtu anaisoma amin kimya kama alivyosoma kimya. Kwa hiyo amin ni miongoni mwa sunna za sala. Ndio baadhi ya misikiti, mfano misikiti ya maibadhi, wakisali ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin, watu kimya, hawaitiki amin. Kwa wanachuoni wakasema amin ni miongoni mwa sunna za swala. Jambo lingine ambalo ni sunna ambalo wamelitaja wanachuoni, jambo la nane ni mtu kusoma sura baada ya kusoma alhamdu katika rakaa ya pili, katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Mfano katika sala ya alfajiri umesoma alhamdu wala dhalin, amin. Ukisoma na sura nyingine kul wallahu, anasema ni sunna. Kwa maana ukisoma alhamdu mpaka wala dhalin alafu ukarukuu, sala yako ni sahihi. Jambo la tisa, wanasema kwamba mtu katika sala ya sauti Ukisoma kwa sauti ni sunna. Mfano sala ya magharibi, sala ya alfajiri, sala ya isha, sala ya Ijumaa, sala zaidi, kwamba ukisoma kwa sauti ni sunna. Kwa maana mtu akisoma kimya kwa hali kama hii ni kwamba sala inakuwa ni sahihi. Vile vile jambo la 11, al-israru fi salati sirriya, katika sala za kimya mtu kusoma kimya ni miongoni mwa sunna za swala. Jambo la 11 ambalo wanachuoni wanasema ni sunna ni kule kunyamaza baada ya kusoma. Umesoma alhamdu wala dhalina, ukasoma na sura nyingine, kabla ya kwenda rukuu mtu unanyamaza kidogo, alafu ndio unaenda rukuu, ni sunna. Jambo lingine ambalo wanachuoni wamelitaja kama ni sunna, ndugu zangu katika imani, ni jambo la wakati wa kurukuu. Tumesema katika darasa la kurukuu kwamba ukienda rukuu Allahu Akbar, vidole inatakiwa uviweke kwenye magoti, alafu uwe umeviachanisha, viwe vimeachana. Wanasema ni sunna. Kwa hiyo mtu ukishika kwenye magoti kama umebana hivi, wanasema sala itakuwa ni sahihi. Hayo wamehesabu ni miongoni mwa sunna za swala. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo wanachuoni wanasema ni sunna ni wakati wa kurukuu. Wakati wa kurukuu umeshika kwenye magoti, mikono hii usiinyooshe moja kwa moja, ndiko uipindishe papo pametoka kwa nje, ni sunna. Papo pametoka kwa nje. Kwa hiyo sio tumejipanga kwenye safu alafu mtu unafanya hivi, maanake ukifanya hivi tukiwa tumesali ni kwamba hivi itabidi unambana mwenzako hapa, huyu na pamoja na huyu. Kwa hiyo usimbani mwenzako ndani ya sala na wala usimuudhi mwenzako kwa sababu ya kutekeleza sunna ndani ya sala. Kwa hiyo unaacha kufanya hivi, mikono unainyoosha ili kuhofia kumuudhi mwenzako. Jambo la 15 ambalo wanachuoni wanasema ni miongoni mwa sunna za sala ni tasbihi. Tasbihi moja katika rukuu na katika sijida, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullah. Waislamu katika sala, mfano katika rukuu, umekuja rukuu, Allahu akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, unaruhusiwa kuinuka sami Allahu liman hamida, sala ni sahihi. Au kitaka mara tatu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, au subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sema Allahu liman hamida, hamna tatizo. Au sijida, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, au subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ima mara moja, mara mbili, mara tatu au zaidi ya mara tatu, yote ni miongoni mwa sunna ndugu zangu katika imani. Vile vile kuzidisha zaidi ya mara moja vile vile ni sunna katika sala, au kuendelea na kusema adhkari nyingine, mfano mila samawati wa mila al-ardh wa mila ma shita min shay'in ba'd, yote ni miongoni mwa sunna za swala. Mtu kiinuka tu kusema sema Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, haukuendelea na adhkari nyingine, hamna tatizo katika swala yako. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo wanachuoni wamesema kama ni miongoni mwa sunna, Wakati wa kwenda sijida, wakati wa kwenda sijida, mtu kutanguliza magoti kabla ya mikono au kutanguliza mikono kabla ya magoti. Katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana na tofauti za wanachuoni, wakasema ni sunna. Unaweza ukatanguliza hii au hii, ile ambayo itakuwa ni nyepesi kwako basi unaitekeleza. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo wanachuoni wanasema ni sunna ni wakati wa kusujudu. Wakati wa kusujudu katika kipindi cha sala tulisema mtu unaposujudu inatakiwa viungo 7 vifike chini. Nadhani unavikumbuka. Kiungo cha kwanza ni bapa la uso pamoja na pua, hiki ni kiungo kimoja, na vitanga viwili vya mikono vinakuwa viungo vitatu, na magoti mawili vinakuwa vitano, pamoja na vidole vya miguu inakuwa 7. Kwa hiyo wakati wa kusujudu ndugu zangu katika imani, hii ndiyo miguu ntakiwa uikutanishe, alafu vidole uvikunje vielekee kibla. Hii ndiyo sunna na imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kukutanisha miguu ni miongoni mwa sunna za sala. Kwa mtu ambaye akisali miguu ameiweka hivi ya kuikutanisha, ni kwamba sala yake itakuwa ni sahihi, lakini kimalipo huyu ambaye ameikutanisha kama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama itakuwa kwake ni bora zaidi na zaidi. Vile vile ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sunna za swala ambazo wanachuoni rahimahumullah wamezitaja ni wakati wa kusujudu. Wakati wa kusujudu, jitahidi tumbo lako au miguu isiguse kwenye tumbo. Ni miongoni mwa jambo ambalo alikuwa akilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miguu usikutanishi na tumbo. Wengine wanasema kwamba inatakiwa wanawake wakati wa kusujudu wasisujudu kama wanamume, kwa maana wasujudu waliokuwa wamejibana hivi. Tulieleza katika kipindi cha sala, ndugu zangu katika imani, kwamba sala ya mwanamume hakuna tofauti na sala ya mwanamke. Hii kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raitumuni usalli, inakusanya rijal wa nisa, wanamume na wanawake wote nitakiwa usali sala ya aina moja. Kwa hiyo mwanamume na mwanamke wakati wa kusujudu wajitahidi magoti yao yasikutane pamoja na tumbo. Au kwa wale ambao labda ni wanawake, labda mtu yuko na maziwa makubwa, kwa hiyo asijibani mpaka miguu ikagusa kwenye maziwa au matiti, hapana. Ajitahidi asujudie kwa mbele. Na katika kusujudu sio mtu unasujudu kama unataka kulala hivi, hapana. Baina dhalika, kati kwa kati. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo wanachuoni wamesema ni ya sunna ni adhkari zile ambazo zimezidi baina ya sijda, baina kwenye sujud. Subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, au subhana rabbiyal ala wa bihamdi, subhana rabbiyal ala wa bihamdi, subhana rabbiyal ala wa bihamdi. Sasa ukizidisha nyingine inakuwa ni miongoni mwa sunna. Subuhul quddus rabbul malaikati waruh, subhanaka allahumma bihamdika allahumma ighfirli. Zote hizi ni miongoni mwa sunna, mtu akiziacha panakuwa hamna matatizo ndani ya sala yake. Vile vile wanachuoni wanasema kwamba vile vikao, mkao wa tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya pili, wanasema ni miongoni mwa sunna za sala. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo wanachuoni wanalieleza kwamba ni miongoni mwa sunna ni mtu mkono wa kulia kuuweka kwenye paja la mkono wa kulia na mkono wa kushoto unaweka kwenye paja la mkono wa kushoto, ni miongoni mwa sunna. Mwisho ni miongoni mwa sunna. Ima kuweka kwenye mapaja au kuweka kwenye magoti. Ndio maana ukisali na baadhi ya watu unakuta mikono yao hawaiweki kwenye magoti wala hawaiweki kwenye mapaja, unakuta wamejiwekea mbele hapa hivi.
au umeiweka chini, sababu anahesabu kama ni miongoni mwa sunna. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusiache sunna ndani ya sala, tutekeleze sunna ndugu zangu katika imani. Haya mambo ndiyo mambo ambayo yamewapandisha daraja baadhi ya wanachuoni, baadhi ya salafu salihi rahimahumullah. Anasema Imamu al-Bukhari rahimahullah, inatakiwa mtu aitolee zaka, aitolee hadithi zaka, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama mtu azitolee zaka. Anaulizwa namna gani ya kutolea zaka hadithi, anasema utapofahamu ya kwamba kitu fulani ni sunna kakifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi nitakiwa ukitekeleze japokuwa mara moja katika umri wako, utakuwa umekitolea zaka kile kitu. Hii hadithi utakuwa umetolea zaka. Kwa hiyo ukishajua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa kusali alikuwa anaweka mikono kwenye mapaja au kwenye magoti, basi jitahidi Muislam na wewe ufanye kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anasali alikuwa anaangalia sehemu ya kusujudu, na wewe ukisali unaangalia sehemu ya kusujudu. Usi unaangalia kulia, kushoto, unaangalia juu, mtu akichukua viatu anapita unamwangalia. Hapana ndugu zangu katika imani, inatakiwa Muislamu atulie katika sala yake ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo wanachuoni wanasema kwamba ni miongoni mwa sunna ni hizi namna za kutoa tashahudi, namna za atahiyatu, kwamba ni miongoni mwa sunna, kwamba labda kukunja hichi kidole khinswar na binswar, kidole kidogo na kidole kinachofuata, alafu hiki na hiki unakikutanisha, unafanya hivi, wanasema ni miongoni mwa sunna. Au unakunja vyote kinabaki hiki hivi, ni miongoni mwa sunna. Au unakunja vyote kinabaki kimoja, ni miongoni mwa sunna. Kwa hiyo almuhimu ndugu zangu katika imani, wanachuoni wanasema haya ni miongoni mwa sunna. Na jambo lingine ambalo wanachuoni wamesema ni miongoni mwa sunna ni jilsatul istiraha. Baada ya kutoka katika sijida ya pili unataka kupanda katika rakaa ya pili, mtu anakaa kidogo, ni miongoni mwa sunna. Mtu akiiacha sala yake itakuwa ni sahihi. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, katika kipindi kinachokuja insha Allah tutaendelea na kukumbushana mambo mengine. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokimu sala basi maamuma akiwa msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao.